Kweli pacha wangu, nimeamini ujana ni moshi, ukienda haurudi.
Hey, ehe.
Enzi zangu mimi hapo. Ah, au nyinyi mwafanya nini nyinyi?
Enzi zako.
Tunayo hatuna?
Tunayo.
Tunayo.
Yaani pacha wangu tunakaa kama wafawidhi siku ya harusi fulani hivi.
Hey. Kabisa.
Wako wapi wale wanandoa jameni? Mnatubwaga.
Wako wapi?
Tunaharibu luku jameni na
Wako wapi?
Toka lini mfawidhi akawa ndo mwenye ndoa? Hivi anajifanya sasa hajui wenye ndoa ni kina nani.
Ah. Haya ndoa gani?
Tulikuwa nayo wiki iliyopita, hatukuwa nayo.
Iliyopita tulikuwa nayo.
Sasa mavi ya kale yananuka leo. Ah, jameni, mbona
Eh.
Eh.
mwaja nayo na mtondoka nayo wenyewe? Haya, wanasema mwacha mila ni mtumwa jameni, ila mila zinageuka utumwani. Kivuli cha mababu ni sauti ambayo inavuma kutoka kizazi hadi kizazi, Frida.
Na nyimbo jamani zilizotungwa jana lakini zikaimbwa leo ni mizizi iliyoshikilia jamii isiumbe, ila dunia inapobadilika, je, kila mila hubaki kuwa taa ya kuangaza ama hugeuka kuwa minyororo inayotufunga?
Mengi kutoka kwa waliotutangulia, lakini yapo ambayo yalibaki kama mizigo mabegani yakizuia mawazo kustawi ndani yetu.
Na ni mila gani uliozaliwa nayo ambayo leo ungependa ibadilike na kwa nini jamani?
Ndo swali ambalo twakuuliza leo kwenye mitandao.
Mhm.
Mawazo mpeni ama yaangusheni hapa ndani ya Gumzo la Sato, kwa sababu kuheshimu mila si kuogopa mabadiliko, Frida, na kukumbatia mabadiliko pia si kuikiuka mila ama historia.
Sikuikana. Mhm.
Kwa hivyo tusemeje?
Kabisa. Eh?
Unakumbatia mila ama unaheshimu usasa?
Hapo kuna kanganya kidogo. Ehe, kwa sababu waliyatunga mababu zetu, lakini kwa sasa kuna mengine haendani.
Kwa mfano kama mimi nimetamani sana kuoa wake zaidi ya mmoja, ni mila moja stadi sana ambayo mimi naipigia debe.
Mm. Kinachokuzuia ni kipi?
Nitakwambia kwenye kipindi kinachonzuia nini, lakini wacha nikuhusishe mtazamaji popote ulipo, maanake ni kama nageuziwa kibamba. Utuambie kwenye mitandao ya kijamii. Tumekuuliza, je, ni mila gani uliozaliwa nayo ambayo hii leo ungependa ibadilike, au sio? Hashtag ni nini? Gumzo la Sato.
La Sato.
Manake saa thenashara ndo zimegonga, dakika kama 1, 2, 3, 4 zimekatika. Bikazo Ndundi ni mshauri wetu, lakini tumeleta vijana barobaro.
Mm.
Tuko na Nokla Murunga, huyu ni mtayarishi wa makala pale Africa Rebirth.
Mhm. Riba.
Anasema amefanya utafiti Afrika nzima, amejua mila tamu, mila chungu, mila chanya, mila hasi, yote ameifanya Katika umri wake.
Mm. Naam. Mhm. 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 Hasi. Mhm. Katika umri wake kijana mdogo hivi.
Anakaa umri gani kwani? Maana wewe ndio mtaalamu wa umri.
Eh? Mtoto mdogo.
Mtoto mdogo hata kitovu akija katwa. Tuko na James Omuse, huyu naye pia ni muunda maudhui, anatoka wa Bungoma mama wapi?
Naam. Aha.
Busia.
Busia kunajulikana sana kwa mila.
Mm.
Wajua hilo?
Kabisa.
Mtoto akizaliwa kuna kitu lazima afanywe.
Mara sijui anyolewe, mara sijui afanywe nini tena.
Huwezi kumnyoa wewe, lazima nyolewe na nyanyake.
Ehe. Tena huwezi tumia mashini.
Watumia nini?
Sijui ni kijembe.
Kijembe ama ni kaupanga.
Mhm.
Haya, kuna mila ya kutahiri pia kule huko Busia.
Ehe.
Lazima apakwe tope mwili mzima, tena akiwa vile vile mtindi, alafu wewe mpaka mtoni.
Apigwe makofi kidogo. Naam.
Karibuni kwenye Gumzo la Sato.
Haya, asante.
Jamani, hujasema Bikazo yupo?
Kwani ni mwizi? Ni mwizi.
Bikazo yupo, nimemtaja.
Hujasema leo ni happy birthday
Amemtaja.
Ya nani?
ya Bikazo.
Ala, ndo maana dera njekundu.
Mm.
Rangi hatari hiyo Bikazo.
Unadarau. Unadara.
Happy Valentine's Bikazo.
Ni mila. Valentine.
Omuse, hebu tueleze mila ya kwenu ikoje ikoje? Ni ipi na bamba, ni ipi tuitupilie mbali?
Kabisa. Mm.
So kwa kimila mimi ni Haya, asante.
Mm. Shikilia mikrofoni vizuri. Naam. Mhm.
So kwa kimila nimebahatika kuwa katika mila mbili. Baba yangu alizaliwa, like baba yangu ni Mteso, mama yangu ni Mbukusu. So hiyo ni mila ya watu wawili.
Teso Bukusu.
Kuwa na Teso Bukusu, kuwa na wazazi wawili imenipa fursa ya kuweza kucompare hizi mila, kuangalia, kuappreciate zote. Kwa sababu kuna utofauti kati ya huku. For example, kwa Wateso upasuaji tohara haipo,
Mhm.
Oh.
lakini upande wa kina mama yangu ipo.
Aha.
So
So, Wateso wapashi tohara?
okay, hiyo mila haipo, but siku hizi juu ya mambo ya kisasa waweza enda hospitali.
Ukapashwe.
Yes, lakini ile ya kuenda mtoni asubuhi haipo kwa Wateso. So ona hiyo mixture vile inakuja.
Naam.
So imefanya ni understand kwa upande huu kuna mila ambazo zipo. For example, kuna mila ya mazishi kwa Kiteso ambayo ni very complex. Like mtu akishazikwa, safari ijaisha,
Ndo yaanza.
Ndaanza. Baada ya miaka 15 mwili ule utafukuliwa.
Mila gani?
Mila ya Kiteso yaitwa, kuna, okay, ipo, but maybe siku hizi watu wa perform sana, but Ipo.
Teso huko. Lakini kwengine bado ipo. Miaka 15 mwili wafukuliwa.
Hiyo mifupa yafukuliwa, yawekwa chini ya mkuyu. Sasa hiyo safari inaanza ya kumsindikiza aliyekufa kwa safari next, kwa sababu ukisha kufa lazima safari yako ijaisha. Kuna ile safari ya kwa waliowafu, safari yako yaanzia hapo sasa. Ona vile ni complex.
Kabisa.
Lakini kwa nini baada ya miaka 15?
Then unaona Well, your seasons, for example, generations inaenda na generations pia, kwa sababu tunaangalia generation moja ikiisha after well, sija research hiyo nikaangalia vizuri, but nachojua ni 15 kwa sababu
Lakini nadhani pia labda sababu moja inaweza kuwa baada ya miaka 15 nyama nini kila kitu kimeisha, ni mifupa peke yake.
Mifupa imeisha. Yaweza kuwa hivyo.
Yani hakuna harufu, hakuna nini.
Sasa mifupa wefanye nini?
Sasa si ni kumbukumbu ambayo kusema ndio huyu mtu wetu hapa chini ya mti.
Well, ni kumbukumbu. Ukiangalia hii mila si kwa Wateso peke yake. Ukienda Egypt, mummies are kept, wanaitwa mummies. Ukienda South America kule kuna hizo. Ukienda kwa watu wa Pacific kuna wale ambao wanaishi hata na mfu anawekwa pale kwa nyumba, wanakaa naye.
Kweli. Wanamkausha pale, wanamuona.
Wanamkausha, good.
Sasa Bwana Omuse, mbali na hiyo mila hiyo ya kufukua mfu na mingineyo, ni mila ipi ambayo hadi sasa inaendelea inatatiza kizazi chenu?
Yes.
Uko umri gani kwanza wewe?
Mimi niko umri wa 30.
Miaka 30.
Miaka 30.
Gen Z.
Gen Z, older Gen Z.
Pale pale mwisho pale kwenye ukingo.
Wale older wa mwisho kabisa wale. Cut off. Yes. So mila ambayo We nimezaliwa Mkristo, ila maswali lazima ujiulize.
Wewe ni wa dini gani? Naam.
Ya Ukristo ni kama nguo niliyovishwa nikizaliwa. So lazima nijiulize, je, haya mavazi yananifaa ama hapana?
So ulipojiuliza ukapata jibu.
Yes, nilipojiuliza Jambo hilo lilifanya nianze ku appreciate other cultures. Like una appreciate Uislamu na appreciate wa Buddhist. So ni jambo ambalo, safari ambalo pia kitamaduni imenisaidia.
Kwa hivyo sasa wewe
Yes, mimi sasa nilipo. Well, sijakamilisha safari yangu Sijakamilisha.
ya dini. So huna dini kwa ufupi.
Kwa hivyo huna dini.
Ni mimi Mkristo bado, naenda kanisa, but bado najiuliza maswali.
Naam.
Kwa mfano saizi nikienda kanisani wanasema Yesu pia ndo, Yesu pekee ndo njia, sivyo? But ukienda msikitini wanasema Yesu sio njia.
Ya kweli na uzima. Muhammadi.
Si ndio huyo Nabii Isa?
Nabii Isa. Okay, ni nabii but kwa Ukristo it's very strict.
Ndio huyo.
Bila Yesu huoni mbinguni. So inakuwa ngumu kumkubali Muislamu. Je, nikiuliza Muislamu naye anasema bila Isa well, waweze enda mbinguni because Mungu peke yake ndo anaamua.
Muislamu naye anasemaje?
Wanipata? Lakini kwa Ukristo ni njia tofauti.
Haya, so hiyo mila huo dini uliozungumza na usasa kama Gen Z, unatatizwa vipi na hiyo mila ya kale huko kwenu Teso?
Natatizwa kwa mfano, sielewi chanzo chake. Sielewi chanzo chake. Sielewi chanzo cha kuna yale ambayo tunaelewa chanzo. Kwa mfano mimi kama Mteso siwezi oa msichana wa ukoo moja. Naelewa because there is a science. Kuna ile sayansi inasema ukioa mtu wa mila moja, wa ukoo moja, genetics, magonjwa ya kigenetics ya kitambo yanaweza kuja yabishana.
Zinapishana.
So mambo kama hayo naelewa.
Nazaa watu watoto wako hivi nini nini na kadhalika na kadhalika.
Ndivyo. Hiyo naelewa, lakini jambo ambayo sielewi, mbona ninyoe nywele wakati ya mazishi? Waona?
Si ni kuheshimu mwenda zake.
Hata wewe kwa mwanaume
Ndivyo, but
Kwa hivyo majenzi hamnyoi siku hizi wakati wa mazishi?
Siku hizi ni optional. Yes, kitambo ilikuwa lazima. Siku hizi mtu amekuja na dread yake anakwambia hii ni ya miezi 4, sio miezi, miaka 4, hii ni miaka 7.
Na Anangoja.
Lakini Omuse, ni kitu gani haswa wewe kinakufanya mpaka unafika hapo ambapo unajiuliza? Labda ulijaribu kufanya kitu kikakuzuia.
Naweza
Anaambiwa ashikilie, weka hiyo taharuki.
Okay, sawa sawa.
Atajibu tukirudi baada ya pumziko, manake hili ni Gumzo La Sato. Kila mtu ameingiwa na maji, hawataki wafu. Wakisikia wafu wanatetemeka hapa studioni, kumaanisha wengi hawajamkubali Yesu Kristo. Usiende mbali, watazama Gumzo
La Sato.
How many wife a man can have?
He can get as much he can. In our culture, if sometimes you come late to your home and you find a stick here or a spear, Means someone is sleeping in your wife's house.
Means?
Someone sleeping at your house with your wife.
How is it possible? Like another man?
Yes.
Oh no.
Yes.
So what do you do? You kill that man?
No, you just go away. For us, it's okay if someone sleep with your wife, but make sure that he's from the same age.
From same age, like you, like if we are 40, 40?
Yes. Yes, like Yeah, not only 40, 40, but when I talk about age, we live in stages. Maasai, we live in stages. We have like elders. Every 7 years, we have new New generation.
generation.
So if we come from the same generation, we can share even our.
Mnaona sasa nini mkuki, Na ndio maana mi naona kama twendako wanaume wengi wataoa Wamasai.
Mkuki.
Kwa nini?
Kwa sababu raha ile.
Ukiona mkuki unapita.
Unakuja tu naenda kwa nyumba ya mwenzangu, nadunga mkuki, Anakuja yuapita yuenda Mangweni kupata mboko akingoja, akija nshondoa mkuki aingia.
Ah, wewe acha bana. Alafu wewe upate mkuki kwako sasa.
Pia mimi napita namwacha na yeye narudi baadaye.
Uje baadaye.
Nokla, wasemaje kilichosemwa pale, wakiunga mkono?
Naam. Kulingana na mimi nakiunga mkono kwa sababu ni utamaduni, na kama kawaida kila tamaduni na kila mila zilipoanzishwa si kitu ambacho ni kiliekwa hapo kwa pambo ama ni kitu ambacho Yeah, yalikuwa na maana yake.
Na maana yake.
So kila mila, yeah.
Wewe kama
Wewe unaona kwa nini walieka vile, maana yake ilikuwa ni gani?
Okay, ni kitu ambayo ilifanyika kitambo, si ndio? And
Kinaendelea mpaka sasa.
Kinaendelea mpaka sasa, lakini Si vile ilivyokuwa kitambo.
kule Umasaini, kwa jamii ya Maa.
So mimi nikiangalia reason ya kuiweka pale ilikuwa like ya ile kuitisha wageni, kuwakaribisha, like wanaweza tangamana na familia yako kama hauko vizuri bila kukosana. Naam. Hiyo ndio ningependa kusema kuhusu hiyo, lakini nimeona mmeshangaa sana kuhusu ambacho
Kabla uende hapo kwa kushangaa,
Naam.
Unasema kwamba umefanya utafiti kwa nchi kadhaa barani Afrika.
Naam. Naam.
Umefanya utafiti wapi na wapi na wapi?
Kuna Ethiopia, Ghana, South Africa. Naam.
Ghana uliona nini?
Africa Rebirth.
Africa Rebirth. Naam.
Nilijua hapo kwa Ghana utaulizwa. Haya, tuambie Ghana uliona nini?
Naam, ndio nilikuwa sasa nawaambia.
Wacha mvute kiti.
Ndio nilikuwa sasa nawaambia. Naona mmeshangaa sana kuhusu hii Kenya.
Mila ya Teso.
Kuna mila mtashtuka sana hapa nikisema, but acha nianze na Ghana juu mmeuliza. So Ghana kuna hii tribe ambayo like
mnaruhusiwa kukula sana so that mwenye amenona kwa kila mtu, yule mnene kabisa ndo anakuwa the most respected na anakuwa anachaguliwa kama kiongozi. Then na hiyo kunona ama kuwa mnene hivyo ndo inaangaziwa kabisa.
Nimepata uongozi.
Because ungekuwa rais wa Kenya.
Nimepata uongozi. Yaani nini?
Na mbona walikuwa wanafanya hivi? Kwa sababu walikuwa wanaamini ndo ukuwe mnene lazima utoke katika familia ambayo
Iko na shibe.
Familia ya shibe kama yangu.
Kama yako. Mkilima mnavuna, mkipanda mnavuna.
Hapana, hiyo ilikuwa
Sasa wewe umetoka familia ya shibe.
Hapana, sijanona. Naam, so kuna hiyo mila na hiyo ndo ilikuwa sababu yake ya kuanzisha.
Naam.
Like watafute wale wenye wanajiweza wakuwe viongozi. Lakini sasa kitu ambacho ningependa kuongelea leo, kwanza hiyo yenye mwenzangu amesema ya Teso, South Africa, like it happens.
Hiyo kufukua wafu.
Wanafukua after every year.
Oh.
Yeah, hiyo siku ambayo wanafukua, wanakufukua, wanaenda wanacheza na wewe kwa barabara, mnapika nyama hiyo siku, nini, yeah, everything. Yeah, so hiyo ni kitu inafanyika South Africa after a year, kila siku.
Wewe unatoka kaunti ya Kakamega, sio?
Kaunti ya Kakamega.
Umri wako?
Umri wangu ni 27.
Miaka 27.
Naam.
Gen Z halisi kabisa. Hebu tueleze ile mila ambayo Kakamega inatatiza ma Gen Z.
Okay, ile mila ambayo inatatiza majenzi sana Kakamega ni ambayo tu ameongelea, lakini labda nikiingizia kwa undani kabisa.
Kakamega. undani
Wale watu ambao wamekufa na wanapitishwa nyuma, wale watu ambao yeah, hawaruhusiwi kupitishwa mlangoni mbele.
mlangoni,
Labda watoboe shimo nyuma. Kulikuwa na picha ambazo nilikuwa nimetumia. Yeah. Hiyo inamaanisha hawa watu walikufa kwa njia tatanishi na wenye jamii hawataki kujihusisha kabisa na hivyo vifo vyao.
Aha. Oh.
Pengine mtu labda alijitia kitanzi,
Aha.
Alijitia kitanzi, labda alikufa kwa magonjwa ambayo hayaeleweki,
Alikuwa mwizi.
alikuwa mwizi akapigwa.
Ah.
alikuwa mwizi akapigwa. Naam, sasa hapa ndo unapata unapitishiwa kule nyuma na kaburi yako itakuwa flat kabisa.
Aha.
Like nikikuja hapa nipite,
Haina
Ni kama
Hautajua.
sitajua mtu
unasahaulika kabisa.
Eh.
unasahaulika kabisa.
Mimi nadhani kabla aendelee ni mkate kalima Frida, mila kama hii ingekuwepo mpaka sasa ingesaidia.
Naam.
Unajua lengo lake ilikuwa nini kwa ubashiri wangu?
Mm.
Ni kutia hofu walio wazima kwamba kama utaishi kwa njia mbaya
Mm.
Utafanyika hivi,
Naam.
utafanywa kama huyu, utasaulika, utapitishwa mlango wa nyuma, hakuna atakaye kutambua, hata sherehe utafanyiwa.
Mm. Kuna kitu wewe na Bikazo mliniambia, tabia za mtu akiwa hai
Naam, zinamfuata paka
zinamfuata
zinamfuata.
mautini. Hata
mpaka
Eh.
Biblia yasema hivyo.
mautini.
Kwa hivyo kama mtu alikuwa mwizi kutaibiwa sana katika
Kama mtu alikuwa mvuta bangi pale mazishini, watu watavuta bangi.
Hivyo watafuta bangi,
Kama alikuwa msherati, pengine kahaba,
watu watanini,
Mhm.
kutafanyika mambo pale.
watu watafanyana, kila mmoja, yani kila mmoja atabatwa batwa.
Huo usiku wa mazishi, basi hamna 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 hamna, huku na kule, nyanga nyanga.
Eh, we.
Unaona. Kwa hivyo hii mila naona irudie.
Lakini hiyo yenye amesema, hiyo
Naam Bikazo.
Mhm.
mila ya mtu akifariki ya kuwa yuaekwa na yuakuja na
Wagana. Oh.
Sisi tumefika Kakamega bado uko Ghana.
mlango akogana kwa kuwa ninanenepa.
Bikazo endelee.
Hawa walikuwa wanatoboa mlango, sijui kama bado inaendelea mpaka sasa, lakini mi nakumbuka kuna mwenye alikuwa amekufa kwa sababu ya, si tunasema ni waviha.
Naam.
Alikuwa vitani.
Kwa mfano ni maajali ama ni nini, huwa haletwi, gari zitakuja lakini hataingizwa na hiyo barabara kuingia nyumbani, na hata hakutakuwa na chochote pale kwa lile boma, lakini atakuwa kule kando, takuwa huyu hakufariki akiwa vizuri sana, ni kule kando.
Mm. Mhm. Mm. Mm.
Na kama mababu zetu vile wanafanya, hata hizo tambiko zikifanywa, sisi tunaambiwa hatustahili hata kuona, wanawake pia hawastahili kuwa pale.
Mm.
Yaani ni kitu kinafanywa, wanasema wenyewe wanarusha isije ika affect hao wengine.
Mhm. Na kulia mnaruhusiwa?
Kulia watalia, lakini si kama yule mwenyewe wanalia tu ile juujuu, kumaanisha kuna mtu kitu kimefanyika hivi hivyo.
Wanalia juu juu tu hivi.
Sasa at least watu wanakaa wakijua kunafanyika hivi.
Kunaombolezwa
Mila nyingine ambayo niliiona kwetu ni ile pengine, kwa mfano kama mvua imechelewa kunyesha, sasa ndo unaona mababu zetu wanaenda wanaanza kuomba mvua kwa zile pango za mawe, wenyewe sijui wanaziita ni kaya ama ni
Mm. Mhm. Mhm.
kule kaya kule.
nini, wanaenda wanaomba mvua, mahindi yafanye nini, mahindi yafanye vitu kama hizo.
Mm.
Ndo sasa mimi niliziona zikiwa mila ambazo mahali kama pale basi hakuwezi enda mwanamke tu hivi hivi ama mwanamke mwenye ako kwa hedhi, ni watu tu wale wazee wako pale wanaenda pale peke yao.
Mm. Mm. Mhm. Mhm.
Lakini pia ni vitu ambavyo mimi nikiuliza nilifanya kuhadithiwa na babu yangu,
Mm.
Vilikuwa vimeanza kuisha.
sikuviona. Ni babu sasa alikuwa anatuhadithia.
Lakini Bikazo, pia huko kwenu nasikia kuna mila ya watu kuingiwa ufa.
Mm.
Yaani
Mhm.
Kama kwa mfano
ukifiliwa na mmeo, ndugu yake mmeo anakuchukua na hakuchukui hivi hivi.
Mhm. Lakini hiyo iko sana. Eh, anakuchukua vipi?
Kuna kuwa na kasherehe fulani ile siku ya wakishazikwa wanahesabu, wanaziita fagio, zile siku za kuomboleza kama 15, kama siku 6.
Mhm. Mhm. Mhm.
Baada ya zile siku sasa watu watakuja kushuhudia
Mm.
kwamba sasa unafunguliwa.
Mhm.
Sasa kufunguliwa sasa ni yule atakayekuoa
Mm. Ambao lazima awe ni ndugu.
awe ndugu ama babu. Hafai kuwa mtu anayemheshimu aliyekufa, hafai kuwa anko wala baba, anafaa kuwa
hafai kuwa anko wala nani hivyo.
Chini yake.
kizazi cha pili cha, ama awe ni babu yake, mjukuu, kakake.
Aha. Na kama simtaki, kama simtaki.
Lazima utake.
Unaulizwa kwanza, Unaulizwa kabila hizo.
Mm. Sidhani kama unalazimishwa.
Unaona?
Utakosa kama ukikataa, kwengine unafukuzwa hata pale nyumbani, utakosa urithi, vitu vingi vinafanyika.
Wanasema kwanza umekuwa wao, manake ulilipiwa mahari. Kwa hivyo kama huyu bwanako alikufa, si kumaanisha kila mmoja amekufa. Kwa hivyo kuna shemegi yako atakayejitokeza, ama pengine ni kazini yake, ama pengine kama sasa si hawa ndugu zake wataulizwa, Matambo uko na bibi tayari, je, ungetaka na yule bibi ya bradhako?
Nikamuulize mke wangu akatae.
Sasa mke wake akimuuliza aseme sitaki. Sasa Matambo anarudi kwa wazee, jamani, mimi kumhudumia nitamhudumia, lakini kumuoa sitaweza. Unaona hizo? Sasa kunaenda mwingine mpaka mmoja akikubali, sasa ndo sasa inaitwa hiyo siku. Wazee wanajua kabisa, mkimuona na huyu mahali fulani, mjue sasa amekuwa
mke wake.
Sijui kama mmeisikia hii mila kwa kina Matambo Kochonyi.
Mke wake.
Kuna mila nyingine kwamba wazee wakikuita ule nyama, unakimbia pale mle nyama tu na wazee, lakini kumbe unatolewa kafara.
Nyama gani?
Ah, hiyo
Niliambiwa na mababu zako.
Mababu zangu wapi?
Nilienda.
Kama mimi ndo babu huko na sijui. Mimi mwenyewe ndo babu na sijui.
Sasa natakira.
Niliambiwa nataka mababu wa kutoka Chonyi.
Shida yenu.
Sasa unajua, ngoja, ngoja mwanzo, ngoja mwanzo.
Mimi nilienda mwenyewe bibi wazee wakanikalisha, wakaniambia.
Shida yenu kutafuta mababu feki.
Sasa wewe hautafuta hata mbali na mababu feki.
Mababu mnawacha Nairobi mnaenda.
Kuna mila babu.
Huu ni ushirikina, si mila.
Unaona Matambo? Kuna mila na ushirikina.
Naam.
Sasa hizi tunazosema sisi hizi ni mila.
Mbona hii
Wewe umeendea tu ushirikina, ulienda tu ushirikina.
Wewe ulikuwa umelengwa wewe. Ulikuwa umelengwa.
Sijui hiyo nyama ulikuwa unataka kumpa nani? Aliendea tu ushirikina.
Kwenu pia hii mila ipo kama hii ya kuingia ufa mke?
Hiyo ni mila ipo na ni mila ambayo babangu alinieleza ilifanyikia mama yake.
Oh.
Ya aliridhiwa na ndugu yake. So vile alivyosema inakuwa, unajua tunaishi maisha tofauti. Kitambo watoto walikuwa wanaonekana kama rasilimali.
Naam.
Ukihesabu nina ng'ombe 10 unahesabu oh, nina watoto 10.
Naam.
Yafaa waelewe hivyo. So bwana akifa, ile familia lazima iendeleze uzazi.
Kizazi na utajiri.
Lazima tuendeleze utajiri. Ndio maana mke wako wewe ukifa, mke wako ndugu yako atarithi. Na wale watoto hawatakuwa wa ndugu yako, watakuwa wa marehemu. Watasema hawa ni watoto wa marehemu.
Ni kweli.
Jamii ya marehemu inaendelea. So
Manake nakumbuka mtu ukichukua mke wa wenyewe aliyefariki unachukuliwa kama jogoo. Umepeleka mbegu.
Ndivyo.
Lakini kwa
Kumaanisha bwanangu akiwa hai na chini ya maji niko na mahusiano na kakake ni sawa?
Si sawa.
Si sawa.
Mpaka nisubiri akufe.
Mpaka tambiko zitafanywa. Uko hapo lakini watamani nduguye. Mpaka ako hapo lakini atamani nduguye.
Lakini niko na swali, kuna kitu ambacho umesema, ukasema kwamba saa hii Gen Z wanachagua kama mtu anataka kunyolewa ama hataki kunyolewa. Lakini ni nani haswa ambaye anafaa kusema kwamba hizi mila zihifadhiwe ama hii mila
itupiliwe mbali?
Well, tuko pesa mingi imewekwa kwa ajili ya masomo hii Kenya. Serikali, wazazi wame invest a lot kwa masomo. So ukileta mtoto na unamwambia mila fulani, lazima uweke maana ambayo yatamfungua ya hiyo mila.
Ya hiyo mila.
Lazima umweleze umuhimu. So itachukua kama a whole society, sisi kama jamii ya Wakenya tuweke mifumo, tuweke institutions ambazo zitasema okay, tuna research mila na tuwaona mila kama hii itasaidia kusongeza jamii yetu mbele. Tusiwache tu. Kwa mfano saizi watoto wetu wanalelewa na mila ya kutoka ugaibuni.
Ya kutoka ugaibuni.
Mtoto wako analelewa na TikTok, mila yake yote atajua ni ya TikTok. Yafaa tuweke pesa mingi kwa research ya kuhifadhi mila yetu ili tuwe na institution. Wajua kitambo, serikali ya kitambo ilikuwa inajua kufunza watu. Kwa mfano wataka kufunza watu kuhusu for example sheria. Tutaleta mambo kama vioja mahakamani, then watoto wanajua sheria. Tuweza fanya hivyo kuhusu mila pia, ili mila isiwe kama haya ni ya kale, haya ni ya mambo zilizopendwa hizi, hapana, haiwezi kawa hivyo.
Mambo ya kitambo. Nokla, Bikazo, kabla kuja labda nimlete Nokla ndo wote wajibu.
Naam.
Hii mila ya kwamba kakangu amefariki na mke wake naweza muoa mimi, Gen Z wana shida nayo hiyo. Kama sasa hivi vile vituko wanavyovifanya na wote wako hai.
Naam.
Si ni afadhali huyu ambaye amechukua mke wa marehemu basi? Hiyo unaona wanaweza ikataa, ikiletwa upya sasa waikumbatie, wanaweza?
Kulingana na ambacho najua, hiyo si mila ambayo Gen Z wanaweza ikubali, si ndio?
Kwa nini
Kwa sababu kwa sasa hautaambia Gen Z apende huyu ama achukie huyu kulingana
achukie huyu?
Anachagua.
na penye yako ama hapana. So according to me ni kitu ambacho hakiwezi fanyika kwa sasa, kwa dunia ambayo tuko sasa saizi. Watu wengi hawataenda na huo mwelekeo. Naam.
Lakini majenzi ndio hao hao wako na mashuga mami wanaitwa vibenten.
Lakini wanawapenda wao, wanawapenda wao, hawapendi ati huyo ambaye
Wanapenda wao, hawapendi eti nini.
Kwani huyu aliyeachwa si
Unaweza kuwa pia unaletewa, sikia, sugar mami ana hela ama mubaba zako na hela. Wewe mume wako amefariki, kakake hana chochote.
Na kama huyu mume aliyefariki ameacha mama ambaye ako nazo hela, Gen Z anaweza mchukua. Kwa hivyo shida ni hela na utajiri.
Na vile ambavyo unapenda mtu, roho, mi naangalia roho, so.
Wacha tuulize, wewe wapenda roho. Haya, nawe waonaje?
Naam.
Majenzi wachukue hilo jukumu sasa, warudi nyumbani waanze kushughulikia wajane.
Ai, Lofty, hapana. Naitwa Royal Glam. Mi nahisi ya kwamba hata haifai sababu kama marehemu maybe alikufa, alikufishwa na nini? Kama alikuwa mgonjwa, mimi niende nirithi ugonjwa nikiona sababu ni mila.
Ugonjwa gani wa kurithi huo?
Lofty, tunaelewa hii maneno bwana.
Asielewi mimi.
Kuna maradhi ambayo ya si unajua like kama ukimwi hivi, sisemi ni mbaya.
Tutampima ukimwi, tutampima kwanza. Haya, tuondoe ukimwi. Lengine
Kuna
Tuseme kama jamii iko na ugonjwa fulani, kuna zile
ugonjwa gani wa jamii ambao unaweza kuchukua mimi?
hata
genetic.
Kama
kisukari bado ni ya kijamii, unakuta kuna magonjwa mengi.
Sasa sina yeye ako humo mwenye jamii tayari
kisukari, hata watu wachanga wako na kisukari.
Hapana, Gen Z pia hawezi enda hiyo route, Lofty.
Wacha huu ndio mhusika huyu, wacha tumuulize. Wasemaje kaka?
amepatikana.
Na mhusika mkuu hapa ni Clement Mbwela. Nasema kwamba urithi, maana zamani nilikuwa naona kwamba hayo mambo yalikuwa yakitendeka, na kile ambacho nasema kwamba labda huo urithi ulikuwa na changamoto zake ambapo pasipo watu kujua, maana mtu angeweza kufariki na uende urithi mahali pale, lakini upate kwamba haijalishi kwamba alikuwa mgonjwa ama alikuwa namna gani. Sasa kulingana na tamaduni unapata kwamba hapo ndipo inapaswa kwamba kwa sasa hivi irekebishwe kitu kama hicho.
Lakini pengine nikukate Kalima, huo wakati hakukuwa na teknolojia ya kupima vitu.
Naam.
Kabisa.
Naam.
Hungejua kupima ukimwi, hungejua kupima sickle cell ambao sasa hivi pia ni hatari.
Hakuna. Na kwanza vile huyo mama analia unamuonea huruma.
Sasa hii nakwambia hata huna haja kutolewa damu, naambiwa tuweka hapa. Unaambiwa tayari hali yako si nzuri.
Lakini pia hii mila labda iliwekwa kwa sababu ya ukosefu pia wa teknolojia, na si hivyo.
Sasa hapo tuta
Ni kwa sababu gani? Wakati huo hakukuwa na exposure, so labda walimuonea ule mwanamke huruma, atabaki kwa mjane.
Naam.
Lakini saa hii unazika mtu saa 12, saa 2 asubuhi ulikuwa tayari ushaitwa date.
Anajitafutia mwenyewe. Ana date mwingine. Ni kweli, ni kweli.
Inatokea. Ama unaenda mazishini na tayari uko na
Una mtu hapo hapo.
Amekuja kunyamazisha.
una mtu.
Amekuja kunyamazisha.
Kabisa.
Alafu anasema njoo kifuani.
Kwa hivyo tuwaache wajitafutie wenyewe.
Watu wajitafutie.
Lakini Lofty, tukiliweka katika hali nyingine pia unaweza lipima tena ukalipatia jibu, kwa sababu kwa mfano aliyekufa ni ndugu yako, sijakataa.
Na naam.
Ndugu yako huyu hakuwa na kazi, pengine hata wewe ndio umemsaidia kusomesha hao watoto, japo watoto wengine hata hawajafika mbali. Alafu vibaya zaidi hata ni watoto, si vibaya, ni baraka. Watoto ni wale wamefanya kupandana pandana, pengine alikuwa na watoto 6.
Doremi.
Yeye mwenyewe pia hakuwa na vitu, yani hata ni mbuzi 2 na moja ilivunjika mguu. Sasa wewe ndo unaanza maisha, halafu unaambiwa sasa hawa utawachukua wewe, halafu huyo ndugu yako ana madeni kama sasa, vyote unavichukua wewe, uvianzie wewe.
Kabisa.
Unaona, na wewe pia mdogo, na wewe ndo unataka kujitafuta. Mbali na ugonjwa, kuna vitu lazima tuangalie.
Kabisa.
Haya, neno lingine, ulikuwa unamheshimu huyu maanake ni bibi ya brother yako. Leo unaweza mvua nguo kabisa, maanake unaona kuna vitu
Ukishafanywa tambiko kila kitu.
Tambiko haibadilishi kitu.
hapana, hapana,
Ngojeni.
Vile mi nilikuwa nakuona tu, nimekupatia heshima zangu.
unazinga, hapana.
Utaniona tofauti.
Hebu pelekeni
Utaniona kwa sababu gani?
Ulikuwa wanitaka.
mapumzikoni.
Pale kabisa kondoo ametobolewa, wazee wamesema ye, ye.
Kwa wazee si mimi.
Wazee wakishasema hivyo tayari unasikia mwili wako umebadilika tayari. Unaona tayari.
Pewa, pewa, pewa.
Hebu pelekeni mapumzikoni.
Yaani mpaka umekaa hapo Lofty, lakini
Hili ni gumzo.
unakaa hapo lakini unatamani usiku utafika saa ngapi?
Haya, jamani, tumerudi tena, tulieni.
Pigwa pasi.
Tuko ndani ya Gumzo.
Hai.
La Sato.
Mdahalo umepamba moto.
Nimesikia kupigwa pasi nikashtuka.
Naam, mila ya Afrika Magharibi imekuletea shida, imekuletea wasiwasi ama waijua?
Nani? Mimi niko tu sawa. Nani
Hiyo kupigwa pasi.
Waijua
anapigwa pasi?
Mwanamke ndio anapigwa pasi.
anapigwa pasi nini
Matiti, anapigwa pasi kwenye breasts
yakiwa machanga?
Kwa nini?
Akiwa machanga. Akifika umri fulani anapigwa pasi, ni kama sasa a rite of passage.
Ni nchi gani hiyo?
Ni Ghana. Ghana, yeah, ni Ghana.
Kwa hivyo sasa baadaye yatakuja
Haya.
Ghana.
yatamea tena ama
Ama itasalia hivyo hivyo.
Hapana. Sasa hapo ndo kuna shida. Like sasa hivi ndo wanataka kupinga mambo kama hayo kwa sababu ya vitu kama hivyo, kwa sababu
Mambo kama gani?
Oh, ya
utabaki
Kama hiyo ya kupigwa pasi
kupigwa pasi.
naam, utabaki vile kwa muda mrefu. Sasa hautakuwa na uwezo wa maybe kunyonyesha.
Hiyo si ni sawa na ukeketaji hiyo.
No, hiyo ni kama
Sasa si ni kama
Naam,
ukeketaji, hiyo si
kukeketa huko.
na ni sawa na ukeketaji,
haki.
Ha?
lakini venye nasema kila mila ilianza na sababu.
Sababu ilikuwa nini katika
Hiyo ilikuwa sababu
Naam,
utafiti wako?
yao.
kitambo wanawake walikuwa wanapenda kurandaranda na umri kwa umri
Oh.
Mdogo.
mdogo nini, na walikuwa wanapata mimba za ovyo ovyo, magonjwa.
Sasa
Magonjwa.
Sasa waliokuwa wazee huo wakati walikuja na tamaduni kama hizi ndio
Wapige pasi.
Wapige handbrake.
naam.
lakini matiti hayatiwi mimba.
Tulia Bikazo. Haya, mtazamaji, mada siku ya leo ni utamaduni, lakini maisha ni ya kileo.
Jamani.
Tunapatana wapi wale wa kale na hawa wa sasa?
Kabisa. Na sasa.
Na tumekuuliza swali mitandaoni, vipi pacha wangu?
Tumeuliza jamani, ni mila gani uliozaliwa nayo ambayo leo ungependa ibadilike? Wanasemaje jamani? Ni mila gani uliozaliwa nayo ambayo leo ungependa ibadilike?
Ni mila gani uliozaliwa nayo leo ungependa? Kwenye mtandao wa WhatsApp tuko na jumbe mbili tatu, naona watu wamechangamka kweli kweli. Wacha tuangalie ujumbe wa kwanza unatoka kwa nani? Anasema hamjambo wanagumzo, hatujambo. Mimi naitwa Kipepeo. Kiptoo. Mila ya kulipa mahari naona itupiliwe mbali, aliye na uwezo.
Ndo awe bure.
Haya, Kiptoo hoye! Kiptoo hoye!
Hapana.
Haya, mimi ni Kiptoo. Uwezo alipe, asiye na uwezo apewe baraka aende zake, kwa
Mnataka vya bure.
Mimi na support.
sababu wanadada wa sahihi, kesho unalipa mahari, kesho kutwa ameondoka ya kutoka.
Oh.
Asante sana Kiptoo, nitakuita Gumzo la Sato Jumamosi ijayo. Anasema halo, mimi naitwa Kennedy Mumia. Aya, Bikazo tulia kidogo. Mumia, hiyo mila ya mkuki sio kwangu, siwezi kukubali kabisa, lakini kwa wenzangu nadunga mapema kabisa. Yeye apite aende. Haya, we kujipenda nako Lofty na wenzako hapo studioni, hamjambo?
Ehe. Na mwenzako.
Unaona dude jeusi la nikinga pale kusoma. Haya, kwa kuwa tamaduni zingine ambazo hatuna budi kuzifutilia mbali, mambo kama vile ukeketaji, utumiaji wa tobako, urithi wa wajane na mengineyo kama hayo. Naitwa Elda Kimondo, natoka kaunti ya Nyeri. Asante sana. Alafu mwingine ni nani hapa kutoka community Kisii? Anasema kutoka community Kisii, kitambo kuzaa mtoto lazima anyolewe na mavyaa, lakini kwa sasa yameisha, tunanyoa wenyewe pale kinyozi. Haya. Luya, mila zenu hushtua sana. Akimbona mila mingi zenu ni za wafu.
Ni za wafu.
Waluya, can you explain ile mila ya tochi kwa jeneza? Mbona mwazika mtu na tochi? Haya, halo wanagumzo, naam, hizo mila za kale ni za maana sana.
Ile anaitwa nani?
Mimi naitwa Jackie Kitur hapa Kericho.
Oren.
We, haya. Mila mingine ambayo naomba tuizungumzie hapa haswa kwa jamii ya magharibi ni kwamba mbona ukizaa pacha nasemekana mmoja mlongo, mmoja nani? Mkwana na mlongo. Kuna kitu kitafanyika hapo. Haya, mimi ni Dickson Charo, niko Kitengela. Frida, muulize Lofty kuhusu ambao wanatolewa mvua huko Chonyi, atueleze.
Ni hawa kula nyama.
Alafu kwa Wagiriama ilikuwa walio na unarithi bibi ni akuwe kaka mdogo wa mwenye amekufa, bali sio kakake mkubwa.
Oh.
Kunani kule Giriama? Na soma ya mwisho anasema nyanya hivyo vipuli wapendeza sana. Huyu ni Benten, amemwona Bikazo akatuma ujumbe. Asante sana mabenten, mabenten.
Kuna mila ningependa tuizungumzie haswa hapo kwa kutoa mahari. Ehe, imeibua hisia hapo. Lakini ule jamaa anasema kama hauna na ungependa kuoa basi patiwa baraka.
Watu waende bure,
Kuna makosa?
Kweli hakuna makosa, hata mimi nikifanikiwa kupata watoto wa kike
upewe bure.
Naam.
Nitatoa bure, maana Mungu alinipa bure.
Hapana, hapana, hapana.
Nilimlipa nini Mungu ndo anipe mabinti?
Mbona unakataa kaka?
Hapana, hapana, hapana.
Na huyo mume anayemuoa mkwe wangu akitaka kunibariki, wacha nibariki na nyumba, nibariki na gari,
Naam. Acha kubariki.
Warudi hapo hapo.
Kadzo, kuna mimi naielewa kwa mara mbili.
kwa hiari. Naam.
Upande mmoja ni kwamba ile kutoa mahari si kwamba unamnunua mtu, ni kwamba ni heshima unaileta pale nyumbani na unachopewa utaenda kukitunza.
Heshima na shukrani.
Lakini siku hizi tumeenda katika hizi hafla, unapata wazazi wanasumbua hawa vijana ambao wanaleta mahari.
Imekuwa chumo.
Mtu anakwambia, oh, mtoto wangu alienda university. Kwani kuna makosa gani wewe mzazi kumsomesha?
Umsomeshe mtoto wako.
Vile unavyo vile, ngoja nikwambie.
Pacha wangu utapata mume mzuri. Endelea na moyo huo. Bikazi wasemaje?
Amen.
Mimi nataka nilieke wazi kwanza lieleweke. Kuna yule kwanza ameuliza kwa Wagiriama kwa nini huwa wanapenda warithishe mdogo lakini sio mkubwa.
Naam.
Siku zote wanasema mkubwa huwa ameshavuta, lakini mdogo bado ako na nguvu zake. Lakini hata hivyo kama atarithishwa yule bibi yule mdogo na wanamjua kabisa pengine huyu hajafikia hapo, basi mkubwa anaweza kumsaidia kufanya vitu vidogo vidogo, lakini si kuingia naye kwa kitanda yule bibi aliyefiliwa.
Aha. Naam.
Jambo alilolisema la mahari ni kwamba kitu ambacho haukukizaa kina thamani yake.
Haya, na kwa nini wanatoa mvua?
Naam.
Kwanza tuelewe hapo. Na ndio maana kule kwetu hata ukipeleka kuku alelewe na mwenzako jirani yako, huo unamwambia chukua mkono kama shukurani. Mahari vile ilivyoletwa kisaa hii inapigwa mahari kulingana na maisha ya mtoto vile alivyoishi, ambapo ni makosa.
Haifai.
Ehe.
Alikuwa mgonjwa, nilimsomesha, nilifanya nini, ni sawa uko naye na Mungu angemchukua haungelipiwa hivi vyote.
Si ni wako?
Mahari nataka niweke wazi kwa wazazi ambao wananisikiza, nikiwa pia mimi bado ni mzazi, ya kwamba mahari na iwe kama tunu. Tunu ni kitu cha thamani, ya kwamba huyu si mtoto wangu kwa hili boma, lakini hata hivyo nimempa hongera babake na mamake kwa kumlea kisha kunipa mimi kama mwanangu aliyependwa na mtoto wangu.
Mashallah.
Sasa ile ni tunu. Si ati kwamba toa ng'ombe 20, milioni 30, na pengine alisoma kweli, lakini thamani ya msichana alionayo hana ile ya milioni 30. Kwa hivyo mnapo makaratasi tu, lakini pia bado akili haina ile thamani ya milioni 30.
Kweli ni masomo makaratasi tu ako nayo. Akili hazimo humu.
Kwa hivyo ukichukua mtoto ama ukioa mtoto ama ukioza mtoto,
Makofi ndo hayo yanapigwa na kina James.
Yes.
nataka niseme hivi, wacha mtoto alete tunu, kwa sababu mahari huwa haishi.
Mwenyewe yule mkwe.
Anaweza kuja huyo mtoto wa kiume aseme baba na mama leo nimewapa nyumba hii, mara aje aseme gari hili nimewapa, mara aje tu aseme kuanzia leo baba na mama mtakuwa kila ikifika Disemba na walipia mnaenda mahali fulani.
Shikia hapo Bikazo.
Lakini jamii tofauti, hata kama ni tunu, kuna jamii ambao tunu yao ni milioni kama 5.
Hawafai kuitaja hiyo tunu.
Hiyo si sasa, hiyo si tunu.
Hiyo ni malipo, tunu haitajwi.
Tunu haitajwi kwanza. Tunu haitajwi.
Kabla kuja kwako James, manake umeoa na kaka Nokla umeoa.
Sijaoa bado.
Haya, tulieni hapo hapo nawapatia suluhu sasa hivi. Mrembo mcheshi, mpeni microphone mrembo mcheshi. Wewe ni msichana ambaye ndo sasa uko sokoni ama ushatoka soko?
Naam.
Ana pacha wake, tusonge mbele.
Una pacha wako? Haya, hebu tuambie, ukifika wakati wa kuolewa utakuwa na lazima ulipiwe mahari ama unasema haizuru atoe shukurani yule kaka uende kwa amani?
Naam, nina pacha mimi. Kusema kweli ni vizuri kama nitaweza kulipiwa mahari ili wazazi wangu angalau waweze kuona angalau huyu mtoto wao msichana kuna kitu ambacho amewaletea. Wajua kuna jinsi ambavyo huwa wanasema huyu mtoto msichana hajaleta chochote, hana thamani yoyote. Kuna mahali ambapo wanasema hivyo. Sasa itakuwa vizuri kama nitalipiwa mahari, lakini sio ile ya kulazimisha. Ni ile tu ni kawaida ya kwamba mtoto msichana akiolewa analipiwa mahari kwa heshima, kuonyesha heshima kwa wazazi.
Lakini si umewaletea mtoto wa kiume
Naam.
Na pia umesoma, kama ni kuwajengea umewajengea, umesaidia, hiyo haitoshi.
na umesoma. Hata labda hela ambazo umewapatia wazazi ni zaidi kuliko hayo mahari.
Nyingi ya hayo mahari. Kuna lazima gani ya mahari?
Unajua mahari ni kama unafungua fundo la mzazi, unamridhishia mtoto aende kwa salama.
Aachilie. Aachilie.
Ndio hiyo mahari. Na hiyo mahari, hiyo tunu pia bado ni mahari, lakini nategemea hii tunu ninayoenda nayo Hata kama ni wewe kweli unakipelekea babako, je, kitamridhisha babako?
Sasa pia wanaooa pia wafikirie kidogo, sio?
Amekupatia uwanja. Si ati umeambiwa lete tunu, basi we unaenda unasema ama unasema nimesaini loan haijatoka, nitarudi nayo wapi kwa wapi?
Unapeleka kilo 5 za sukari. Bure kabisa.
Tunu ni ya hapa kwa hapa, mzazi atemee mate, wanangu nendeni mkakae kwa
James, kuna dakika moja James, eh?
Hebu wacha nimuunge.
Naona umefurahia sana hii mada.
Lakini tunarudi.
Mahari babangu aliniambia ni thibitisho kuwa huyo kijana anajiweza.
Aha.
Yafaa waelewe ndoa ni expensive. Uko katika ndoa, niliona harusi yako ilikuwa poa sana.
Au sio?
Yes.
Haya.
Sawa sawa. It is very expensive.
Haya,
Mambo kama hayo sasa.
So kijana
mwanangu si bure mambo.
akija hana shilingi, anataka kuoa mtoto wako, mtoto wako anaenda kuteseka. Lazima athibitishe familia yao ina mali.
Nyamaza mamu.
Lazima athibitishe familia yao ina mali, yeye mwenyewe ana mali. Ndio nikimtunuku huyu kijana, msichana wangu najua anaenda kumtunza.
Naam.
Asante.
Naipenda hiyo hoja.
Iendelee.
Kwa hivyo kama una uwezo wa Range Rover peleka.
Wengine wanachangiwa.
Peleka. Ni sawa.
Sawa, wachangiwe, lakini changiwa kufanya sherehe ya harusi, lakini usichangiwe mahari.
Wanachangiwa ili waonyeshe kweli, ndio makosa hayo. Si mahari.
Ndio nasema wengine wanachangiwa mahari.
Mchango pia inaonyesha huyu kijana ako na community nyuma yake itamsaidia.
Usichangiwe mahari.
Ndio maana mimi
Ah.
Yes.
mke kama kuna msichana anaweza msaidia mume wake kuchanga mahari, huyo mke anafaa kuolewa.
Hapana, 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 hapana.
Ah, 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 ah. Ah, ah.
Hapana.
Ah, ah.
Haya.
Hata hawezi nikopa mimi, hata hawezi nikopa mimi pesa yangu akalipe mahari kwetu.
Sikukutuma mimi unitongoze.
Kwa nini na ndoa ni yetu sote?
Hawezi kabisa, hata afadhali.
Ndoa ni yetu.
Mwelekezi, tunarudi.
Hata afadhali akakopa kwengine.
Basi mtangoja sana.
Basi we bakia.
Tunarudi.
Watafanya nini? Watangoja sana.
Mwelekezi anasema tunarudi.
We peke yako.
Tunarudi baada ya habari, au sio? Hili ni Gumzo Habari za NTV Weekend zinakujia baadaye.
La Sato.
Tunaingia awamu ya pili ya mila, tamaduni na usasa.
Kabisa.
Mtangoja sana. Jamani, ndo hapo.
Hey, jamani. Aha.
Je, uko na harusi? Je, unahalalisha na ungetamani kutafuta wafawidhi katika hafla yako? Ma MC wako wako tayari kabisa. Na hili ni Gumzo.
La Sato.
Bila shaka mimi naitwa Lofty Matambo.
Niite Freedom Waka siku zote jamani, nitaitika.
Tuko na kina nani studioni pacha wangu?
Tuko na Nokla Murunga, huyu ni mtayarishi wa makala ya Africa Rebirth. Alafu tuko naye James Omuse, muunda maudhui. Lakini mtazamaji wangu, tunazungumzia swala zima la mila za kale katika dunia ya leo. Na pia Bikadzo yumo.
Naam. Maanake hiyo mila hatuwezi kuijadili bila Bikadzo Ndundi ambaye ni mshauri wetu, ndo atakwambia ukienda kuolewa ukiitishwa mahari ya shilingi milioni 1 kataa, murife hapo hapo.
Naam.
Atakwambia kabisa ukiona mwanamume umempenda unataka kumuoa na kupeleka kwao, alafu unaona mama vyaa mtarajiwa baba vyaa wanafanya vitu vitu fulani, mkatae huyo mume, maana hiyo mila hutaiweza. Yote Bikadzo anayajua, au sio?
Lakini pale ni kizungumkuti kwa sababu mimi naweza patana na jamaa, jamani nimpende, alafu ikifika sasa kwa mila iwe ndivyo sivyo.
Naam. Naam. Unajua pacha wangu, kitambo kabisa walikuwa watu hawaoe mke, unamuoa yeye na kwao. Kwa hivyo kwanza kabisa utatafutiwa mke ambaye kwao ni kwema.
Kabisa.
Wazee wanaenda wanachunguza ule mji, wana mila gani, wana mali kiasi gani, utajiri, mienendo yao, ndio uruhusiwe kumuoa.
Je, utaviweza pia?
Maanake unaweza kujiingiza nyumba ambayo sio, au sio?
Kabisa.
Na kabla kwenda pumzikoni tulikuwa tunazungumzia haya masuala ya mahari na wageni wetu walikuwa wamechachawiza sana kutaka kuzungumza, maana wote hawajaoa.
Naam.
Ni mabarubaru mashababu hawa.
Lakini kinachopendeza ni kwamba wote wanataka kutoa mahari.
Haya. James wasemaje? Uko tayari kutoa mahari?
Nipo tayari. Iwapo tampata yule, lazima nitatoa.
Hivi unasema hauna wewe?
Well, saizi sina, ni kutafuta.
Anaweza kuwa hana kweli.
Anatafuta, anapima pima maji na unga kutafuta.
Hana kweli, hana.
Yes, lakini nikimpata yule lazima nitatoa.
Ehe. Naam.
Maanake nitataka kumthibitishia yeye na jamii yake kuwa nina uwezo.
Ni kiasi gani cha mahari juu zaidi huwezi lipa?
Huwezi lipa.
Yategemea na bargaining power. Akija pale amesoma, ana kazi, ana nini, itabidi nijikakamue
Hadi kiwango gani?
kama milioni 2 hapo.
Unaweza toa.
Uko tayari kutoa milioni 2?
Hapo tunatoa. Yes.
Aha.
Alafu akifutwa kazi.
Akifutwa kazi aje? Si mimi nipo.
Yesu umesema mpaka awe na kazi.
So ulilipia kazi wewe na masomo?
Hapana, hapana.
Yesu umesikia amesema kazi.
Hiyo Naelewa kama iwapo ana kazi, hii mahari simpi yeye, nawapa wazazi wake.
Naam.
Naam.
So hiyo ni tunu kwa wazazi wake.
Ni tunu kwa wazazi.
Mm.
Yes.
Aha.
Alafu kuna jambo nataka niliweke wazi.
Yes.
Mm.
Kwa mfano umeshikana na msichana na umempenda, alafu aje aseme hata babangu anajenga, wewe umwambie shika hizi 50,000 basi aongeze ongezee.
Naam. Mhm. Mm.
Mara kidogo kwetu kuna shughuli fulani, shika hizi basi ongeze ongezee.
Mhm.
Ukienda kulipa mahari, wacha kusema hata siku moja nilichanga hapa nipunguzieni. Hiyo ulifanya kwa hiari yako
Mm.
Ah, kweli kama ulisomesha dada zake, kaka
kabisa, mwenyewe
Kuna wale wanasema
zake.
kupenda kwako.
Haitolewi hiyo.
Ikifika mahari ni mahari.
ni mahari.
Aha.
Mhm.
Haya, nawe Nokla unasemaje kuhusu masuala ya utamaduni wa mahari?
Mhm.
Naam, hilo ni swali nzuri na ningeanza tu vile nilisema mambo ya utamaduni yaliwekwa sio kwa sababu ya sababu fulani na sababu fulani.
Mhm.
So na tukikuja kwa kulipa mahari, sidhani kama hiyo ni kitu inafaa watu waache kufanya, kwa sababu for example today tukiacha kulipa mahari, what happens?
Mm.
Mtu atakuja, atakuwa anakuja anaoa huku, anaenda anaoa kule without being responsible,
Mm. Mhm.
Aha.
Naam.
kwa sababu hauna kitu ya kusema I should nibaki hapa juu ya hii, si ndio?
Mhm. Ule uchungu. Naam. Mhm.
Na vile tulivyosema pia mahari ni kitu ya kuonyesha shukrani kwa wazazi na
Wazazi.
Mm.
wale waliomlea huyo msichana ambaye unamuoa. So mimi siwezi kataa kulipa mahari na kubali kulipa.
Mhm. Hata iwe ni milioni ngapi?
Naam, hata iwe ni milioni ngapi.
Na
Zikiitishwa kiwango cha juu zaidi huwezi kujitetea useme jameni bana.
Naweza jitetea kwa sababu kuna jambo pia hamkuwa mmelitaja ilipokuja kwa mahari, kama sijui kama mwafahamu mahari yaweza rudishwa kwa kina kijana kama kwa sababu ya moja
Mhm.
hao ni Wahindi, sio
ama nyingine.
Kama wamekosana,
sisi.
Naam, kama wamekosa.
ndoa imevunjika kinyumbani,
Unarudisha.
Naam.
unaregeshwa mahari.
Itarudishwa kama hajazaa, lakini kama amezaa.
Naam.
Kama amezaa, kinachokosa kuregeshwa kwa mfano kama kwa Mijikenda ni pesa ya pombe.
Mm.
Pesa ya pombe inanunua watoto.
Naam.
Kwa hivyo utaambiwa mahari inaregeshwa, lakini pesa ya pombe kwa sababu watoto nawataka, pesa ya pombe inabaki.
Mhm. Mm.
Na mimi kama naja nataka kukuoa wewe nikutoe kwa Don kwa mfano, lazima nilipe pesa ya pombe, wale watoto nitawachukua wawe wangu.
Mm.
Nishawanunua kwa ile thamani ya kama ni chupa 4, chupa 7, inahesabiwa ndio hiyo.
Mhm. Mhm. Nazi.
Babu, mahari ya pombe ni mahari ya msichana anayetaka kuolewa na ako na mtoto ako kwao, sio mahari ya mtu aliyeondoka.
Nazi.
Usichanganye mila babu.
Si ndo nanunua yule mtoto ili awe wangu?
Ehe, lakini mtu aliyekosana na mumewe na akazaa watoto, mahari hairudishwi, maanake watoto walikomboa.
Mhm. Mm.
Umeelewa?
Haujasikia mtu amekosana na mume wake, wakati anarudi kwao anaambiwa usiache watoto, maana huyo mume wako hakulipa hata pesa ya pombe
Mhm.
Sasa kama hakulipa aenda nao.
ya nao. Naam.
Mm.
Umeelewa?
Mhm.
Manake kuna wale mtu anamuoa leo mke, basi tutalipa tu mahari, tutatoa tu mahari, tutatoa tu mahari. Ndio hizi baadaye mnaona mochari, watu wako mochari, wengine watetea mahari na
Mm. Naam.
Naam.
mtu haukumuona thamani yake.
Mm.
Kwa sababu gani? Ndio haya yasije, lazima kuwe na mikakati.
Mm.
Lazima. Lakini we babu, ngoja nikuulize, maanake umesema ni Gen Z. Na mbona unasomea mila?
Mm.
Unataka kuwa mwanga nini? Ha? Watu wanasomea uwakili,
Jenzi,
Hapana.
urubani, nini.
jenzi mzee.
Wewe unasomea mila, hati kule kuna watu wachoma matiti, kule kuna maiti za wataka kuwa mwanga hapa kwetu, si ndio?
Actually, hapana. Hapana, kile ambacho kilifanya nikuwe na interest na hiyo mila ni mimi nataka kupata kurudisha kule penye Afrika ilianzia.
Mila. Mm. Mm.
Aha.
Hilo ndo lengo langu, kwa sababu sasa kila mtu ameenda anafuata tu
Mm.
Ameenda
Sasa
mienendo ya
uzunguni,
na hichi kizazi chenu cha Gen Z kinaweza kubali kurudi?
uzunguni. Naam, na tukija naam.
utakishawishi kurudi.
Utakishawishi wewe mpaka kirudi.
Wewe mwenyewe umesema kwengine tusirudi.
Naam,
Pengine wewe mwenyewe tayari umekataa.
kuna
Unataka kujenga museum.
mila zingine mi naweza washawishi
Naam.
Gen Z.
naam, warudi.
Naam.
Aha.
Naam.
Naomba tuseme na huyo dada hapo, mpatie mikrofoni, ako karibu nawe na amenyamaza sana, atueleze pia yeye kama hii mila tunaizungumzia haswa, sijui kama uko Gen Z ama uko millennial wewe?
Mm.
Millennial.
Millennial.
Mm.
Naam, mila kama hii tumezungumzia mambo ya mahari, mambo ya kuingiwa nyumbani, mume akifa na kadhalika, tuishikilie ama iende kama imeenda?
Iende kama imeenda.
Kwa nini?
Mm.
Okay.
Pigeni makofi tu kama mnataka. Ehe.
Okay, kama mimi siamini kama niko na binti, siamini kuwa ati akipata mtu ati nitaanza kumweleza nimemsomesha, anza kufanya hivi, anza kufanya hivi, ninaanza kumkemea, ninaanza kumfuatilia. Hapana, kwa sababu mi naamini kama watu wamependana, wapendane. Hata mi nikipata mtu kama ananipenda, nilikuwa namwambia mamangu siamini kuwa ati ataanza kumkashifu huo mtu ati lazima enda ulete pesa. Nimemsomesha binti yangu mpaka hapa, anafanya kazi hivi, ako na kiwango hichi cha pesa, nenda unakaniletee pesa. So
Siku hizi si mnaoana kwenye TikTok na mambo yanasonga na kupenda na kupenda na kwenye Tinder.
Okay, ni heshima. Okay, ni mi naamini heshima
Yote umefanya utafiti.
Heshima.
zako zenye wewe umejipa ndio zitakufanya ukolewa TikTok. Lakini kama unajiheshimu sana, utampeleka jamaa kwa mzazi umweleze nimepata huyu jamaa na tumependana, weza kutubariki na tufanye harusi.
Pacha wangu na Bikazo, siku hizi wasichana mna hug mpaka baba zenu.
Kwani kuna makosa gani?
Kitambo haungeruhusiwa kuhug babako.
Babako ni babako jamani.
Yaani unamtia kabisa kifuani babako wewe kama binti.
Babangu sikumtia kifuani na alikolala Mwenyezi Mungu amweke aendelee kulala.
Vianza wapi Bikazo? Hairuhusiwi kabisa.
Lakini nataka kusawazisha jambo.
So, sawazisha hili la hug kwanza.
Hili litaenda mbali.
Nalitaka.
Wewe uko na shida?
Niko na shida. Kwa nini?
Bibi yako alimuhagi babako?
Kwa nini siku hizi mabinti hamuheshimu baba zenu ama mababa pia mmekuwa .com sana mpaka mweki mipaka?
Unaona zamani, sikia nikwambie, zamani mzazi alikuwa akisongea yataka kusalimiana, awe ni mwanawe wa kike ama ni mkaza mwana tuseme hivi, alikuwa anajiweka step moja wapi?
Ndio yanafanyika yanayofanyika. Nyuma.
Nyuma. Halafu anainama hivi, sheria ya kusema usije kifuani mwanangu. Lakini siku hizi hao wa nini, hao wazazi wenyewe wa kiume, unamuona nani mzazi anakuja, mkono mmoja amekupea na mwingine tayari ashaeka kwa bega.
Na kitambo ilikuwa ni hivi, mkono mmoja unashika na unashika hapa
Yaani, kitambo ilikuwa ni hivi kabisa. Saa hii anakuja tayari anafanya hivi na bado
My daughter, my daughter.
Sasa vitu vingine ndugu yangu
Wasemaje? Hairuhusiwi.
Hairuhusiwi. Kwa mfano, kwa upande wa mama yangu nilioeleza ni Mbukusu. Kwa salamu, I have my cousin ambayo ni magistrate.
Haya, kaka, tuko na dakika moja na leo birthday ya ni utaongea keki ikiletwa. Tunaomba keki iletwe.
Happy birthday to you.
Happy birthday to you. Happy birthday
Kadzo na Royal Glam.
Happy birthday to you.
Moja ni ya Kadzo, moja ni ya Mmejuaje napenda njano njano?
Royal Glam.
Ehe, haya. Kisu kiko wapi?
Jamani, takata nyuma pazia.
Nyuma pazia. Haya, tukimalizia.
Mwenyezi Mungu atuweke, atuzidishie hekima. Kipindi cha gumzo kiendelee.
Basi bebi aliyezaliwa naye.
Kipindi hiki cha gumzo kiendelee, kielimishe hapa na mbele zaidi, na mashabiki na watazamaji wote tunawaenzi sisi, japo mko mbali na keki, lakini tunawaombea kupitia hii midomo tulokula keki. Usinichafue, naenda deti.
Bikazo hoye! Bikazo hoye! Biglam hoye! Mungu awabariki. Kaka hoje, amina.
Amen.
Ni majina tu.
Ni majina tu.
Hii tunaendeleza TikTok.
Maliza jina tukienda.
Kwa majina ni James Omuse. Utanipata pale mtandao wa jamii, YouTube, Facebook, kila mahali utapata jina Omuse. Yeah.
Sadakta. Lau tukupate wapi?
Kwa majina ni Nokla Murunga. Mnaweza nipata TikTok, YouTube, Instagram, Facebook kama Africa Rebirth.
Africa Rebirth, asante sana.
Mganga mtarajiwa.
Bikazo mtampata date leo. Mimi naitwa Lofty Matambo.
Nami niite Frida Mwaka, siku zote nitaitika. Hii ni Gumzo Happy birthday to you.
La Sato.
Happy birthday to you.
Happy birthday, Kadzo.
Happy